Kumenyesha, cats and dogs, mbwa na paka. Watu wanauliza kama ni gari utanunua ama unanunua submarine.
Sasa ni Singapore, si Singapore tena.
Eh?
So tutaona venye mambo itaenda, lakini mambo imechemka sana Nairobi.
Eh.
Nairobi is a swampy area that wa move hiyo area waipeleke mbele kidogo to further areas like Naivasha or Nakuru. Hii mambo ya sijui vijana tuamke tuchukue kijana tuweke pale, huyo kijana ndo anakuwa ngori.
Mm.
Anakuwa ngori, anakuwa mola na wasahau. Wewe vijana wangapi umeona wakizunguka hapo wakitafuta kura na campaign, wakikampenia mtu, alafu wanaingia kwa ile ofisi hata simu hawakushiki.
Mm.
Wewe unacheza ball na youth, una interact na youth. Unaona tu hata akipata ball yenyewe tu yenyewe anawakazia.
Hello, my good people. Welcome back to Maji Digital TV, and this is our fourth episode. My name is Ezekiel Kitui, or rather you can call me Engineer wa Hafla. And welcome.
Karibuni tena sana. Mimi hapa ni Caxton na huyu ni Mwana Musyoka. Nisema kwamba leo mambo ni tofauti. Karibu kutoka sasa hadi tamati.
And we are back. Na kama kawaida hatukosangi mgeni. And today tuko na one of the finest hapa Mikindani, matters politics, matters governance, the youth. Ni jamaa ambaye amejitambua sana. I think tatuambia jina lake.
Oh, my name is Moses Oduor. Ni mkazi wa Mikindani. I'm also a registered architect by the Architectural Society of Kenya, and I'm proud to be here.
Yeah, umesikia? Kijana amesoma, huyu ni architecture. Nasikia Kenya mnalia, oh, floods, oh, Nairobi sijui ya kujengwe vipi, na tuko na architect hapa.
Mafuriko nini?
Kwani nani wanaandikwa hizo kazi bana? So talking of floods bana, you know it's getting serious bana. Nairobi the last week, sijui kama mmesikia what is nini imekuwa ina happen huko jamaa. Kumenyesha, cats and dogs, mbwa na paka. Kama inaitwa gaje.
Hivyo hivyo bana.
Sasa bana, mpaka saa hii watu wanauliza kama ni gari utanunua ama unanunua submarine.
Hapo sasa. Sasa ni Singapore, si Singapore tena.
Eh?
So tutaona venye mambo itaenda, lakini mambo imechemka sana Nairobi, na viongozi wanajaribu kutoa maoni yao tofauti tofauti kuhusu kenye kinaendelea.
Eh. Mm. Mm.
Sasa sijui on our side tutaita disaster, tuite emergency ama tutaita namna gani? Hapo sielewi kabisa.
Mm.
Unajua vitu kama hizi ni vitu zimekuwa zikifanyika for a very long time. Zimekuwa zikifanyika, so huwezi kusema ati the government is not prepared.
Mm.
There is funds in the national government when the budget is being read that hii imewekwa ya hivi, hii imewekwa ya hivi. Now when Sakaja is telling us that boats were important, unaona
Haieleweki.
kidogo it makes sense. Then kuna watu nimesoma pale kwa mtandao, nikipata muda mimi huingia pale kwa mtandao, wanasema ati historia ya Nairobi, wazungu walivyokuja, wale wakoloni walivyokuja, walisema, mtu wa kwanza alisema Nairobi is a swampy area, that wa move hiyo area waipeleke mbele kidogo to further areas like Naivasha or Nakuru, but order ilitoka England ikisema
Hapo hapo.
hapo hapo. So wamekuwa wakiargue Nairobi is a swamp, Nairobi is a swamp, you cannot fight a natural disaster, lazima mvua na maji itachukua mkondo yake. Lakini
Lakini kuna ka ukweli. Ni ukweli. Ni ukweli Nairobi iko swampy na sasa what is happening ina happen juu wenyewe.
huwezi
Lazima juu unajua play kuna kitu inaitwa oh, imenipotea that word. But Nairobi ni iko swampy. Then kitu kingine pia tuwezi sema ati hii kitu imetokea sasa hivi tuanze kulaumu government ati hivyo. Hiyo mvua ilikuwa mob. Imagine just a night ile mvua ilinyesha, nilisikia ni 100 and, si ati niliona mahali 160 millimeters. That's an average ya the whole month. Lakini kitu imenyesha in just a day imereach hiyo average ya the whole month. So hiyo mvua ilikuwa heavy manze. Lakini I hope kama maybe sidhani kama itajirudia tena, maybe hiyo mvua ilikuwa kibao.
Kwa hiyo unawaambia watu wa Nairobi wasijaribu kumblame Sakaja ama gava.
For now kwanza tuanze na venye imehappen kwanza tujue tutadeal aje nayo. Lakini tusianze ku point fingers, point fingers. Nikuulize, hii imehappen mara ya kwanza before Sakaja akuje ama imekuwa ikihappen?
Si mara ya kwanza, lakini ni kitu imeonekana, ndio maana tulikuwa tunaulizana, should it just waiache tu, wanajua, so long as wanajua hii ni kitu imekuwa ikihappen.
Eh. Mm.
Kila mtu unapambana vipi kujaribu kuhakikisha kwamba if it comes, it happen, then waweke mikakati. Mikakati ilikuwa ni gani? Because it happen pia. Na pia watu wa weather walikuwa washasema ya kwamba kuna uwezekano, na kweli kuja ika happen.
Mm. Lakini hatukujua itakuwa heavy hivyo. Hatukujua itakuwa that heavy mpaka ifike mpaka hizo manini za drainage. Zile drainage sewerages zimefika mahali haziwezi hold hiyo capacity. Hiyo maji ilikuwa mob. Then unajua Nairobi area niko concrete. Karibu hizo mavitu zote ni concrete, floors ziko concrete. Hakuna place yenye unasema ati maji inaweza kuwa absorbed kirahisi. So maji kutoka huko inakuja inakutana mitaro zenye the same same public isha dump matakataka na mavitu zote pale. So hiyo sewage lazima ikuwe tena wajaribu ku unclog kwanza ndio hiyo maji isonge. So tusianze tu kwanza kulaumu kwanza government. Okay, government iko na responsibility yake, but sisi kama the public, what are we doing to make sure pia vitu kama hizi hazituhappen? Unacheki?
I saw Sakaja in one of the stations akisema kwamba ni kweli ili happen, but watu wenyewe wanakaa Nairobi wamechangia sana katika kenye liliendelea, because wanatupatupa tu anywhere anyhow venye wanataka.
Mm. Mm. Mm.
Na pia mimi nakubaliana na hilo kwamba hili ni jukumu la kila mtu tuhakikisha kwamba kitu kama hilo tumesaidiana pamoja kutafuta suluhisho, au sio?
Mm. Sasa ma architect pia mtuambie bana.
Unajua kitu hamuwezi kusema ni kublame wananchi kwa mambo ambayo inafanyika.
Eh. Mm.
Hiyo ni kitu usiwahi kufanya. Unaona mwanasiasa anasema ati tunataka kuwapatia loan, tunataka kuchukua loan Kenya, but Wakenya ni watu wengine vichwa ngumu. Hao ndio unawalead. Take it from there. Huwezi kupata rais wa Marekani anasema tunataka kufanya hivi but wa Marekani hawataki. Hao Marekani ni watu vichwa ngumu. Haiwezi. Hata wewe ukiwa mzazi mwingine wa maana uko na watoto ndani ya nyumba, huwezi enda kusema mbele ya watu ati unajua niko na watoto pale tunataka kuchukua mboga lakini hawataki. Hao watoto ni watu vichwa ngumu. Hiyo ni kitu inafanyika.
So Sakaja ako wrong ku blame the public?
You cannot blame the public on such.
Aya, hapana.
Wait, wait, kidogo tu. Let me acha nijitetee kidogo alafu ni nani, si ndio?
I support you, lakini nitasema I support you.
Unani support, si ndio?
Yes.
Acha nikwambie, you cannot gauge how the public works or how the public reacts.
Eh.
You cannot gauge that. Public will always be public. Unaona?
Mm.
Watu 5.4 million huwezi waambia wa act venye wewe unataka.
True.
Haiwezi. Huyu atatupa takataka, huyu atafanya. So it's upon you as a leader. Wewe ndio ulicampaign, si sisi ndio tulikuamini tukakupatia kazi.
Yes.
Wacha kutublame. Fanya ile kazi ulipewa. How about you employ experts kwa board? Sio ni kitu ya maana hiyo. Unakuta, did you see the recent Senate grilling huko kwa House of Senate? Mtu akona certificate ya theology, degree ya theology, amewekwa kwa department ya risk and management. What is that, man? What is that, man? When you employ experts, when you employ professional architects to tell you how the drainage works, venye mambo itafanyika in advance, unakuwa prepared.
Ai. Mm. Mm. Mm.
Kutakuwa na mambo kama hiyo, floods zitakuja, lakini at least there will be proper management ya hiyo kitu. Watu watakufa, you cannot nani that, it takes time, but tutafika hapo mahali. Huwezi kusema ati ulikuja class ukapata watoto wajinga. Sasa wewe umefundisha venye unajua ukatoka. Mwalimu mwingine akikuja atasema hivyo, mwalimu mwingine akikuja atasema hivyo, hatutawahi suluhisha hiyo kitu.
Lakini mimi kwa hiyo point unasema ya story ya uwezi blame at the public. Mimi niko na kitu moja na kusema. Kuna kitu inaitwa economic discipline. Hizo countries zingine zenye zimedevelop, zenye ziko vizuri, ziko juu, unaona wako, yani kama hata Singapore, acha nitumie hiyo example. Ama acha nitumie UAE.
Ah, peana ingine bana. Achana na Singapore.
Sawa, Saudi. Saudi ni country yenye wako vizuri. But kuna kitu economic discipline. Vitu kama hizo zinaanza na hizi vitu ndogo ndogo. Hatuwezi sema hatuwezi blame, lazima tuelimishane. Lazima hii public pia wakuwe sensitized, wajue vitu fulani zina happen. Na wanajua, si ati Wakenya hawajui. Wakenya ni one of the most smartest people, lakini sometimes ni ile ignorance tu. Juu kama zile uko Saudi, kitu kama takataka. Mtu anajua tu vizuri takataka nikitoa hapa inafaa nipeleke at point A. Point A ikitoka hapa itakuja ichukuliwe iende. Si ati hapa Kenya hakuna hizo points zenye watu inafaa wapeleke takataka zao. Watu wanajua vizuri sana, lakini mtu anangoja tu inafika usiku, anachukua takataka yake anaenda anafanyaje? Anatupa. Kuna watu wanata collect takataka as low as even 20 shillings. Hata county ina collect hizo vitu bure, lakini mtu hawezi chukua hiyo takataka apeleke kwa hizo points.
So economic discipline is very important for a country to move. Sahii tutoke hapa kwa hii point tuko sahii to move another step, lazima pia vitu kama hizo tuanze sisi as the public. Hizo countries zingine kuna hiyo discipline. Unaamka tu asubuhi, unajua kitu ya kwanza kufanya, chukua takataka peleka at a certain point, kuna gari itakuja ichukue. Simple. Hatuwezi fanya kitu kama hiyo tunasema gava inyamaze tu, tusijaribu kuambiwa, sijui ati ah, no.
No wonder. No wonder wewe ni mtu wa tutam.
No.
But sasa mimi on my side na ningependa niseme ya kwamba one, sa tuseme governor Nairobi, because sasa tuongelee specifically Nairobi, because bana hautarajii capital city ikuwe na shame.
Eh.
Hiyo ni shame kwa capital city. Then Sakaja akiingia pale alisema yeye anajua shida za Nairobi.
Mm. Mm.
So kuna venye alikuwa anafaa ajipange so that if hii kitu ikihappen, okay, kuna wale wafanyikazi wa county, si ndio?
Mm.
Ambapo pale tungesikia hata kuna watu wenye sijui wenye vibanda wametolewa kule because kwa nini wanajaribu kuchafua ile drainage pale. So hizo ni vitu tungesikia aseme yes, ulisikia hao watu walikamatwa lakini hakuna kitu kama hiyo imehappen. So mimi hapa pale niseme ni failure moja inakuja na hiyo the county government. And now since sha happen sasa, it is now tusikie wanaendelea sasa kufanya nini tu, because hii inafaa kuwa ni a lesson wajifunze sasa going forward, tujue hata si Nairobi peke yake. Nairobi imeonekana, Mombasa wamejipanga vipi, any other county wamejipanga vipi. So by doing that, mimi as at now I blame the government and I blame sana. Hiyo ni kitu nafaa kutafuta nini solution. As my brother here amesema, kama hawezi kutatua hiyo basi imemshinda. But still hatutaki tuweke politics kwa kila kitu, because sasa unaona opposition wakienda mahali wanajaribu kusema any point wanachukulia kufanya nini, like kuwa criticize au wengine.
Mm. Mm.
So ni vitu zingine tutoe tu politics na tuseme the fact kenye inafaa ku happen, kitu kama hiyo.
Sasa kwa hiyo story ya Nairobi, unajua Nairobi kwanza tulisema mara ya kwanza at first tulisema ni swamp. Si ndio? Iko swampy. But pia hiyo drainage system ya Nairobi hizo as a county, hiyo kitu ni ya kitambo by the way. Ile kitu ilijengwa like ni kama I think ni hiyo sijui ni post colonial ama pre colonial. Hiyo time ya wakoloni. Na hiyo time population ya Nairobi ilikuwa kitu kama ilikuwa very less population. Ni kama the quarter percent ya sahi hii population yenye iko. So hiyo drainage hata sahii watu wame increase, watu wamekuwa wengi. So pia kama ni mashughuli zinafanyika, activities zimekuwa nyingi. So sasa hiyo drainage system bado haiwezi beba hii Nairobi yote, au watu wote haiwezi. So sijui hapo sasa ni najua national government inahusika hapo sana. But sasa sijui hapo itahandliwa aje. Juu niko sure sasa haiwezi anza kujenga hiyo kitu tena. Hiyo ni kitu ita take time. So sijui venye watafanya, maybe architect tuambie.
I think venye ni mi na insist, you can never blame the general public. Huwezi kublame public.
Eh.
You knew how the public was, but you still campaigned for that post.
Yes.
You knew how they were. See, you are not a Kenyan by chance.
Na ukapewa chance.
Ama ulijikuta tu ni Mkenya ulitoka Ethiopia ukaanguka hapa. You knew how Kenyans are. So kama ilikuwa wewe ushinde hiyo post alafu uanze kublame Kenyans, then please just resign. Acha mtu mwingine afanye hiyo job. Unaona? Kuna do inatoka each and every financial year ya waste management and all that. Unaona? Mimi nikikula nikiirusha chini ni hiyo ni personal issue. Nafaa kuchukua niweke kwa dustbin. But nikirusha chini kuna mtu analipwa atoe hiyo kitu hapo. Sawa, I am paying tax for the municipal to do that work. Wazunguke town wakisafisha hizo vitu.
Mm.
Unaona? I am paying tax to get a proper sewer. I am paying tax to get a proper working drainage system. When that is not functioning, it makes me wonder, hii pesa inaenda wapi? Unaona? Then unageuka unaanza kublame the general public. Nyinyi mnarusha takataka chini, nyinyi ndio mnajenga mahali fulani, nyinyi ndio mnajenga mahali fulani. Do you know that Kenya kuna watu wanaitwa the police, the law enforcers?
Mm.
Hao wana enforce sheria imewekwa.
Mm.
Sawa, tukisema Bangala mvua ikinyesha, kuna nyumba zina slide zinaenda chini. So tunataka by next year before mvua ianze, tunataka kutoa watu hapo, tuwasafirishe tuwapeleke Miritini. Unaona? Ama tuwatoe tuwapeleke ground fulani, wa hold hapo tukitafuta another solution, but mvua ikinyesha isiwapate hapo. Then tunaweka polisi hapo, wana enforce that law. What's the problem with that?
Watakubali kumove. Kwanza unajua mm.
Si lazima wakubali, si lazima wakubali, but when something has been made into a law, you must abide by that. Ama kuna watu wanaitwa law enforcers, wanakuja wana enforce that law. Kuna ground zimekuwa ni za futa, polisi wamewekwa hapo, ikajengwa kanisa ama ikajengwa mosque.
Watu wakazusha, lakini at the end of the day it happened. Unaona? You cannot see Nairobi being that way and then you blame the general population. Na tunatoa do, tunatoa tax, we are paying for that thing to happen.
Point haikuwa kublame the general public. Point ilikuwa ni by the way alikubali akasema nao hapo hivyo kama government. By the way, nisionekane ni kama natetea.
Wewe simama, wewe sema tu, wewe sema tu, wewe sema
Yes, talk, just talk, just talk.
Alisema point yake, alisema mimi, alisema by the way ana take responsibility kama government yenyewe hapo hivyo kuna venye wamekuwa very slow ku act towards hiyo story.
tu.
But akasema pia inafaa tusaidiane na the public. Kila mtu atake responsibility. Kama government pia inajaribu kufanya some 1 2, tumejaribu kuweka bins at points, tupeni takataka pale. Juu hizo vitu, hizo sewage nyingi ama zile drainage nyingi zenye zimehappen Nairobi, ni juu zimeblock. Zimeblock ya takataka. Tuongee pia ukweli. Ukiangalia kama ile Nairobi River, ukiangalia pale vile imedampiwa, wamejaribu kuiclean over the last 2 years. Lakini bado hakuna hiyo difference kubwa inakuja. So mimi si ati najaribu kusema nini, but the public kuanzia na sisi wenyewe tuanze na hapo. Nilimwongelea mambo ya economic discipline. Hizo vitu zinaanzia hapo bana. Vision 2030 tutaifanyaje? Gava iwezi accomplish hiyo vision peke yake. Lazima pia the public to engage, tuungane nao ndo gava pia ione vision yake iko accomplished. That's my point.
Naweza kumchallenge kidogo. Venye narudia tena mara ya nne. You cannot blame the general public. You cannot blame the general public. Juu the public will always be the public.
Public.
That's why kuna watu wameandikwa kazi na wanakula pesa na wanalipwa right on time to do that which the public is ignorant about.
Hiyo kazi.
Sawa, the public can only help you, but you cannot blame them. Unaona, huwezi kublame public. Kuna waizi. Nyinyi ni waizi. Kuna polisi. Mbona polisi wanaacha wizi inaendelea?
Kazi yao inaendelea na hiyo ndio kazi yao.
Na hiyo ndio kazi yao, na wanakula salary, wanalipwa, wanapatiwa munitions, kila kitu ina flow. Then hao wana blame public, wanasema unajua nyinyi ni waizi sana, watoto wenu mnawafundisha wizi, tunakulipia nini?
Sio tuseme ni kama tu kusema kazi mnawashinda.
Kazi imewashinda. Kama kazi imewashinda, wekeni hizo bunduki hapo, wacheni watu wengine wakuje wafanye hiyo kazi.
Hiyo kazi.
You can never, never ever blame the general public. To get to 2030, let me, to get to 2030, this thing was drafted by, I think, Kibaki, right?
So Moses, from this point.
Yes, in relation to what the government has to do to get there. He did not involve the general public. Hakusimama mahali akatupiga lecture akatuambia ili tuende huko itabidi sasa mjifunge kibwebwe. Hizo cha tabia kukula kula ugali kilo 10 wacheni. Mtabidi mwamke asubuhi muende kazi. Hakusema kitu kama hiyo. Alisema hii funds inatoka wakati kama hii na hii na hii na hii, inafaa iwekwe mahali fulani na fulani, and within no time we will be there. It was the work of the government to get us there, not the work of mimi nifanye nini ili tufike 2030. What can I even do? Naweza kutengeneza barabara? I cannot. Naweza kutengeneza shule? I cannot. Naweza kutoa pesa ya renovation ya State House 16 billion?
Hawezi.
Siwezi. But the government can say we are not going to use this 16 billion to renovate State House. We are going to use it to make a level 5 hospital, 23 of them or 30 of them. See, that's okay. Kila county inapata hospital level 5. I think that's the work of the government. When you tell me that sasa ati nichukue takataka yangu nirushe vizuri ili nisi clog drainage, it's not making sense to me. Like I've said, you cannot blame the general public for
Pia on that mambo na floods, tumeona kuna watu ambao unaenda unapata kwa zile saa hii wewe ni expert wa hizo mambo na mijengo and what what.
Sasa
So pale katika county before mtu ajenge kuna zile ma process and the protocols. Tumeona zile manyumba magorofa zikianguka kule Nairobi. Lakini nasikia mtu anakuja anasema hii gorofa ilikuwa ijengwe sijui floor ngapi, 10, lakini unapata ni 15. Unaona? Sasa utakuja upate pale pale tu kwa ile tu mtaro ya kupitisha maji. Jamaa amekuja pale amejenga. Gorofa limesimama. Watu wanateta wanateta, lakini anaendelea kujenga. Do you mean that hao watu wa county ya kina nani hawajui kwamba kuna mjengo unaendelea?
they know.
Unaona? So that when I blame the government, here the county government of Nairobi, kuna corruption because hao watu kama floor ilikuwa ni ya 10 floor na inaenda mpaka 15.
Anajua.
Pale kuna mtu alipewa kitu akanyamazia tu ni kama. So in one way or the other the government imeplay part kwa hii kitu sasa.
Sasa kitu yenye mimi nikoja ni tuko na as a country we have a long way to go. Juu ndo pia tuanze kwanza na hizi vitu ndogo ndogo tumalize. Corruption nayo ndo the root of Yaani ni kama the cause ya kila kitu ina happen sasa. Ile tuongee na ukweli. As a country hatusongi. Yaani tunajaribu kusonga, ni kama unajaribu kukimbia, unajaribu kukimbia lakini kuvuta tu inaturudisha tu chini, inarudisha tu chini. So hizi struggles manze zitaendelea. So Nairobi as per now, in case hii mvua iendelee irudi tena inyeshe kama venye ilinyesha hivyo siku, hata iko maybe juu anasema no, the long rains zimekuwa tu ndo zimekuwa set, ndo zimeanza, si ati hata ndo ati maybe ilikuwa tu hiyo day ndo sasa zimeanza. So solution inaweza kuwa kama gani sasa hii? Tuanze na nini Nairobi?
Solution. Ya kwanza, it's for the general public to accept that our leaders are a mirror of us. Ruto ni wewe, Ruto ni mimi. Huwezi kusema Ruto si wewe.
Ukiangalia kwa kioo hivi unaona tu Ruto.
Huo ni wewe. Ruto ni wewe, Badi ni wewe, Sakaja ni wewe. Hata ukipata nafasi Sakaja anafanya, ni hivyo ndio utafanya. When you interact with the people from the coast region, from Mombasa, and you talk to 80% of them, they do think and talk like Badi. You must have something in common with him for you to vote for him. For me to vote for you, I must resonate with you to see your ideas such that when I vote for you, I say, ah, this is the man. Nafikiria kama yeye, ako kama mimi. So, unaona? So it is for the general public to accept that our leaders are a mirror of us. And when you see somebody like Waititu anaongea, anasema hivi, anaongea hivi, huyo ndo ana represent watu wa Kiambu. Unaona? When you see mtu hata hawezi kuconstruct hata sentensi tatu, huyo ni wewe, huyo ndio yeye ni watu wa huko, ameletwa pale na watu, hakujipata pale.
Ni wewe. Because ameletwa pale na watu.
Unaona?
Kweli.
So that's what I always tell people. Na hakujipata hapo. Huwezi kusema hata kusema hiyo idea ya kuiba kura. Hiyo you are trying to shy away from accountability. You elected him. Hata mtu aibe kura, huwezi kuiba kura na uko na kura 5 na mtu amekushinda ako na kura 10,000. Unaweza kuiba aje?
I make.
Lazima at least ukue karibu na yeye ndio hizo 1,500 uibe.
Hiyo rage at least.
Unaona, inamaanisha kuna watu wako nyuma yake. So it is upon the general public to accept that hawa watu ni sisi. Ya pili ni civic education. Civic education. Mtu vijana kama sisi tuende kwa ground to educate wazee na wamama huko mtaani na watoto, the role of the government and the role of an MP, the role of an MCA and the role of all these people. Unajua unauliza mtu role ya MP ni gani? Ana habari. Anasema kazi yake ni kujenga barabara. Unajua hajatujengea ground. Unajua hata hivi cabros yeye ndo aliweka. You wonder, is that the main function of an MP?
Na si kupenda kwake hajui.
Ajui, na hakuna mtu ameketi chini akamwambia. Na unakuta huyu mtu ako na watoto wamesoma mpaka chuo kikuu, hajaketi hata na mzae amwelezee, bana mama, sikiza, kazi ya MP si kujenga hizo barabara, hiyo ni kitu nyingine ndogo sana. Anaweza kukujengea barabara hapa, na next time akienda parliament apitishe bill nyingine ambayo itakuumiza mimi na wewe na fee na chakula. So hiyo barabara itakuwa hata haijakusaidia. Unaona? So the main function of an MP is a lawmaker. Unaona? Hizo vitu kama hizo wafaa wajue. Unakuta mtu anatusi tu MCA kwa WhatsApp ama kwa group Mikindani Pips, na unamuuliza what is the role of an MCA?
Mikindani Pips. Kama ile siku after the rain, hiyo siku ulikuwa unaona ni kama watu wanajaribu by the way kila mtu anajaribu kupeana point yake pale, kila mtu ana, lakini sasa ku understand hiyo the roles za hawa wase, hiyo ndio kitu watu wengi ni kama bado hawajajua.
Hawajui.
So Mombasa sisi pia tulisema ati tume escape hiyo nini ya mvua, hiyo wrath ya the floods. Pia najua it's coming, maybe it's on the way. You know, wamesema the onset ya hizi nini long rains ndo imefika. So Mombasa as per now, sijui kama kuna any readiness, kama umeona maybe watu wakikimbia kimbia mahali meetings nini,
Okay.
kulingana na vile tuta manage history yote.
Personally sijaona, but I think kila leader ambaye ni mjanja najua huwa anasema like ameona kenye imehappen kule, na huenda labda yule kiongozi ambaye ni mjanja ameanza kutafuta a way ya hii ikikuja nitaitackle this way ama this way. So I guess there are some vitu ambavyo vinaendelea hapa Mombasa, labda kujaribu kuona kama labda hiyo ikitokea venye watajaribu kuimaliza labda?
The only call nilisikia nilikuwa ni on 10th, I think, ni president alikuwa amesema ilikuwa ni every sub county watengeneze committee ya watu on how wanaweza manage, ama an emergency team on how wanaweza manage disaster ya floods kila sub county. So sijui kama Jomvu tuko ndani, sijasikia anything, but kulikuwa na
Watatuambia, the viewers watatuambia pale. Wenye wako hapa mtaani watatuambia kama labda katika maeneo yako umeona kama kuna anything going on, labda for the kujipanga panga kukabiliana na hayo mambo. Kuna kitu my friend ameongelelea ya kwamba unapata kwa hizi staffs, unapata kwa committee ama tuseme kwa government, ndio kuna leader ako hapa, but mahali amewekwa, ukisikia ile the qualifications, amesoma hiki, lakini unaona, I think hiyo ni one of the factors zinaleta incompetence katika nini.
As much.
Hapa Jomvu kuna vitu mingi zinaweza kufanyika, unaona, but na repeat tena for the fifth time, you cannot blame the general public, juu public, hapo kwa public kuna watu hawajasoma, kuna watu circumstances zinawafanya wafanye hizo vitu wanafanya. Kuna mambo mingi zinaendelea kwa general public, so it is upon you to set a law and to make sure that law is followed to the letter.
That.
And when you say that unajua sasa nyinyi mmejenga manyumba huko, so mkienda na maji ya nyinyi ni watu ovyo, hiyo ni kama baba ameshindwa kuleta chakula, sasa anasema vijana ni matumbo karai, unaona? Anasema sasa nyinyi hamkuli vizuri, unaona? It is upon, like I've said, it is upon the county government to sit down with this committee and come up with a solution, and experts should be involved. Experts should be involved, unaona? Watu ambao wameenda wakafanya hii kitu, unaona? Leader anaweza kukua mtu ambaye hajasomea hii kitu, unaona? But akichukua team ya watu wamesomea hii kitu, ana consult na wao moja kwa moja, then I think you can get a very good and proper solution, unaona, and proper outcomes, unaona?
The outcomes,
Before you do any construction around Mikindani, Mombasa or anywhere, kuna kitu inaitwa map sheet. Now, this map sheet entails every corner and aspects of the ground. Unaona, ukiketi na a proper land surveyor or a proper landscaper, anaweza kukuambia mvua ikinyesha hii kitu ina tilt inaenda hivi, mvua inarudi inaenda hivi, hapa tunaweza kufanya hivi, tunaweza kufanya hivi, tunaweza kuweka hivi, tunaweza kuweka hivi. But when you attend these sessions, when you attend these forums ama hizi maneno ambaye wanaongea kuhusu, we realize that experts hakuna.
Sasa Mose, kama kwa hiyo point yenye umesema ya about involving experts kwa hizi stories za, kwa mfano kama hii mambo ya hiyo ya disaster management ndio amesema wametengeneza a committee. Upate bado mtu ameenda pale bado tena ako tu na hiyo njaa tena bado. Ameenda tu pale anataka kwenda kula, mwana kuna chance. Hujasikia kuna form ya disaster management imetokea, ashaleta tena pale anataka tena kuanza kula. Utapata watu wameumia, wameteseka, lakini hiyo pesa bado imekuwa. Sasa hapo ndo the role ya sisi as the youth. Juu kitu imekuwa ikihappen over and over and over and over and over.
Kijirudia rudia.
Imesemeka hivi, mnaongelea, mvua inapotea, tushasahau. Then hiyo mwaka next tena same same discussions kama hizi hizi bado tunaongelea the same thing. So the youth, sisi tunaweza bring aje hii change kwa everything ina happen sahi in the country? Juu ni kitu imekuwa na kuanzia 2024 at least kulikuwa na ile tension, the Gen Z venye ili happen nini nini. So sasa kila mtu ako na high expectations. Sasa kwa mfano watu wanasema hata ukiangalia wale leaders wako pale juu sasa wanaweza kulean side ya Gen Z, wanaona ni kama we can help, but are we really suitable? Tunaweza yenyewe saidia? Can we really bring this change, ama ni story tu tunapiga? Hiyo ndo mi another big point inafaa tuangalie. Juu hizi vitu lazima change ipatikane, unaona? Na hii change inakuja aje? Inafaa ianze na sisi. Juu sisi ndo tumesema, sisi ndo tuko hapa, na sisi tutabaki kwa the youth forever. Kama sisi ndo tumekuja tumesema tuko na the eyes, tumesema tunaona, tunaweza hold mtu accountable kama amemess. This is our time sasa. Na are we just talking, ama ikifika tu time ya hizo time ya kukimbia kwa barabara ndo tunakimbia sana? Ikifika time ya kusema one time tuna shout. Ikifika time ya kwenda kwa barabara tuko pale tunapigiwa tear gas, tunaongea online, inaishia tu hapo.
Yenyewe tuna mean what we saying. Ukiangalia sasa hiyo wamesema about hii mambo na new registered voters. Wamekuwa ni 300,000 as per the last nini, kiangalia ilikuwa 300,000. So kumaanisha hii March maybe ndo maybe watu wataregister. Lakini so far only 300,000. Na sisi huwezi sema the youth tuko hiyo number. That is not even a quarter ya the number ya the Gen Zs ama the youth. So are we walking the talk ama tunaongea tu?
Mimi, according to mimi now, ni kwamba youth kwanza since June last year tumeona kwamba youths wame kitu ya kwanza washaonyesha kwa hata the leaders ama government imeona sasa kumekuwa na change because vijana wameamua kivingine, because sasa ile time ilikuwa unatishiwa au nini nini, vijana wamejitokeza vizuri na wana speak out. That's why some leaders wamechange. I think you saw mpaka government ikakuja ikachange, tukawekewa ma new ma CS nini nini from the pressure ya mayouths. So from there sasa youths wamerudi kwa ile kwa keyboard, washaanza ku so anything yenye inaendelea kama ni vijana wanapeana maoni yao, unaona.
Keyboard warriors.
But sasa youths kuna kitu I think since my youths waamke hakuja kuwa na any election. So next year ndio itakuwa mara ya kwanza tuone kama labda apart from sisi kuongea kufanya nini, are we ready through hiyo mambo na registration. But kama ni ile pressure ya vijana wamepeana, kuna kitu kingine naona itakuja kuwachunja vijana na labda sijui mambo itakuwa vipi, because as at now Kenyan politics it's more about money. So sijui kama labda Gen Z watakuja kuchange hiyo notion ama mambo itakuwa namna gani, because unaweza kuwa na leader ndio na mnamtaka sana, but itafika time mahali pesa inatolewa mpaka ile nini youths washaanza wanaenda the other side. So it is upon sisi kama vijana tujue tunataka nini, na kama ni hiyo mambo na kuchukua kura, hiyo inafaa kuwa jambo la kwanza, kuchukua kura. Na inaweza happen tu labda unajua sahii Mombasa, Nairobi ni towns, vijana wako huko wengi. But unapata mtu ukimuuliza atakwambia mimi kura yangu ni ya Kitui, lakini ako Nairobi. So hiyo time yeye ako kule kwa barabara one time, lakini ako Nairobi na kura yake anasema ni ya Kitui. So solution inaweza kuwa nini? Wewe kama unaona itakuwa gori kwenda nyumbani, si ufanye nini? Change.
Change your
Hapo hapo place huko piga kura pale. Ama unaje Mose?
Ni hivyo. Kura ni kitu nyingine muhimu. Ni kitu nyingine muhimu sana. But as for me, on my side, I'm quite pessimistic. Naona the future is quite dim. Juu what are the options on the table? Naona the options should be inspiring. Inafaa kuinspire. Useme kuna kitu inaniamsha asubuhi naenda kupiga kura. Kuna mtu ameniamsha asubuhi naenda kupiga kura. What are our options, man? What are the options, man? No. We say, unaona kuna mtu aliniambia there is no way mtu ataspend 50 million on campaign ili abadilishe maisha yako. Ni kitu ngumu sana.
Na ni kweli?
Unaona, ni kitu ngumu sana. Sa options are quite limited. Although it is my civic duty to wake up and vote. But what am I voting for? What am I voting for? No. Let's take for instance Jomvu constituency. If kama pesa imetoka on since 2013 mpaka sahi, it's almost 2.1 billion. Each and every financial year CDF ina receive 150, and you cannot see what has been done with this 2.1 billion. It is not inspiring. And then the competitors who are supposed to be showcasing why we are supposed to be voting for them and all that are still not coming out to condemn this act. You know, it is not inspiring. Hata Nairobi, let's take for instance, hata tuende to nationwide. When Ruto amechemka, hiyo ni kitu tunajua, tumeona ameshachemka. Sawa. So now it is upon the opposition to tell us what they are going to do different from this guy. This is the time to woo us, tuende tuone after huyu jamaa amechemka, tunataka kuwapatia hivi, tunataka kufanya hivi, tunataka kuonyesha hivi. Nothing is inspiring. Kuna mtu anatuonyesha what is it.
Hata mimi hiyo ndio kitu mimi muona, hiyo ndio push tunakosa by the way.
So expect a very low turnout.
Kama kuna kitu tunakosa as youth ni hiyo push. Like sahi kwa hawa leaders wote wanasema wana aspire for president. Ile push tu kama sasa the Gen Z ama tuseme the youth tuko behind nani? Eh? Sasa kuna mirengo, Kuna ile ingine ya Munyoro, kuna hii ingine ya sasa, kuna hii ya mimi ndo Sifuna, sisi ndo Sifuna.
Niko.
Tuko wapi? Juu unajua kama time, unajua time inasonga, si time haisongi.
Sasa vijana inaenda, time inaenda.
Huyu msanii anaendelea ku get stronger ukiangalia. Juzi amekuwa na hiyo pact sijui nini nini na ODM na UDA. Kumekuwa na hiyo, imekuwa ni jana ama ni juzi. So vitu kama hizo zina happen, lakini sisi bado sasa hii tunaendelea tunavutana bado.
Jana jana.
So sisi hatujui tu tunaenda wapi. Ile ukweli sisi tungekuwa tushapata path yetu, tumesema ni huyu, ni hapo ndo tunafuata, ingekuwa very easy. Lakini so far sasa mimi personally ukiniuliza mimi mtu anaweza convince, ai, sioni. So far sasa hii bado sijapata mtu anaweza convince aseme this can be our next president. Sijaona.
Sasa Phil, hao watu wengine ni mambo kusema tu the agenda ni kutoa Ruto na utuambie after umemtoa kenye utaenda kufanya.
So hizo options.
I think hapo ndio sasa wanajaribu kukua ni kama they are not okay, wata convince watu ambao like sijui nitawaita aje, because kuna wale watu hatutaki Ruto, but mnataka nani na mnamtaka kwa nini? Unaona, so hapo ndo I think our leaders wanatufail sisi. Then sisi pia kama vijana tunafaa pia tuangalie the leader that tuna support akona vision yenye ambayo inalingana na sisi venye tunataka, because tunataka change, unaona, na inawezekana, but zile factors pia pale tumesema this the matter of money and the vitu kama hizo, I think itatukuja tucost.
Lakini kando na story na pesa pia, I think pesa inaweza kuwa shida, lakini sisi tumekuja kuonyesha sisi ni tech maniacs. Even though hadi Gen Z imekuwa portrayed na images kama hizo. Sisi we are people who are good kwa mambo na tech, simu nini, mambo na digital nini. Mtu anaweza kuja achukue, tengeneze kitu haraka haraka, poster itembee tembee online, kila mtu anakuwa, yani mtu akisoma hivi tu tayari ishamconvince, anaona anafaa afanye kitu fulani. So communication inatembea haraka. Kuna Twitter, kuna Instagram, kuna WhatsApp. Angalia kama ile time ya ulikuwa na time ya protest, ilikuwa kutengeneza movement ama kuajua watu kutoka hapa waende town wafanye nini, ilikuwa very easy. But hiyo tu ni online. Na that's when nikianza niliuliza, yes, ikifika time ya kwenda streets watu wanatokea wengi sana. Online tunaongea sana, but watu watatoka hapo waende wasimame kwa hiyo kwa kura, kupiga kura kuanzia asubuhi saa 11 hadi hiyo jioni. Na this era sisi venye mimi najua the youth, usimame pale upige hiyo kura ama hata uregister. Kwanza tuja register, hiyo ndio tunafaa ujue. Kulikuwa na hiyo face ilikuwa ishafunguliwa watu wapige kwa wa register au hawaja register. Sasa hii hope yetu imebaki ni hii March. Kama hii March turnout itakuwa very low, then we are just still in the same same hole.
Kwa hiyo tutakuwa tunapiga tu kelele na hakuna change tutaleta.
Bado hatutoki. Itakuwa ni kelele tu, but hakuna change yoyote ama hakuna anything yenye tunaonyesha hii yenyewe kuna hiyo difference. Like sasa kwa mfano hapa Mikindani. Okay. Watu tunaongelea about change. Utaona ukiingia pale kila mtu anasema huyu huyu huyu, kila mtu anasema huyu, but as the youth umeshika kura, utauliza mtu hivyo. Hata mtu hata ajue hata inafaa apige kura yake wapi, hata ajue inafaa ashike kura yenyewe wapi. Lakini online tunaongea, tunapiga mdomo, tunasema hivi na hivi na hivi. So inafaa tuanze na sisi, kama ni kusema nini inafaa tuamke. Kando na kuwa tu online kwa simu, okay, tunaweza campaign online, tunaweza fanya nini online, but kwa ground.
Kwa ground.
Kwa ground pia lazima tufike. Juu hii kura iko digitalized ati unasema ati mtapiga tu kura online, unaingia hapo una log in kwa portal yako, unasema mimi nataka prezo, unafinya. Hiyo bana hatujafika hapo hivyo.
Hatujafika pale.
Na on the same, juzi nilikuwa nasikia, ilikuwa ni the last 2 weeks, Sifuna alikuwa anasema there is a system yenye walikuwa wanafikiria about the kuintroduce. The youth tuna register tu kwa hiyo portal, tuna register kwa hiyo portal, then una register pale na ID yako. Si hiyo inaonyesha wewe ni mpiga kura, details zako pale, kila kitu. So amesema ni kama mnajaribu kutengeneza a movement ama mnajaribu kutengeneza a group. Kwa mfano kama ni Gen Z tunasema tunataka tuko maybe nyuma kwa mfano ya someone, we are tuko nyuma ya UDA, Azimio ama nini. So mkiingia pale mna share what you have kwa hiyo group. Mnasupportiana in the same same group kwa hiyo. So hata mfika watu kama 5 million, mnajua sisi tuko 5 million and ni hivi kama ni kura, sijui kama nielewa. Sasa alikuwa anajaribu kusema, wanajaribu kutengeneza kitu kama hiyo. Alikuwa anasema iko in, it's an idea but inaweza kuwa fact ama inaweza kuwa actualized. So mimi kama hatujaamka tuingie ground, itakuwa very hard kuleta hiyo change tunasema tutaleta hiyo change hiyo 2027.
So it's just upon us tuache hiyo laziness.
Tuko lazy.
Tuchangamke na tujue what should we do online na kwa ground kenye tunafaa kufanya.
Mi naona nirudie tena mara ya sita.
Unajua nini?
Rudi tu, rudi tu.
Acha nirudie tena. You cannot blame the general public for not voting. Juu it is not inspiring. Hizo vitu zinafanyika are not inspiring. Unaona? Kama mtu atakuja address vitu nataka, vitu wewe unataka, na uone kwa vitu anafanya indeed change is here, hautaamshwa saa 10, utaamka tu, utaenda tu wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe utaamka.
Unaona? Kama unaona serikali inatumia pesa vizuri, inajaribu kumanage floods venye inaweza na inajaribu kumanage waste, unaona kuna kitu inafanyika, wewe mwenyewe unaiona, hata kurusha takataka itakuwa ngumu. Utasema serikali inacheza kama wacha pia mimi nifanye kazi ya nicheze role yangu. Unaona? Lakini hakuna venye mtu atasquander, anaenda kanisa anapeana 2.2 billion, alafu anageuka na kuambia, "Wewe Mkenya, wewe ni mgumu bana, wewe unarusha takataka hapa na pale, hiyo haiwezi." Unaona? Hakuna venye utatupatia options mbaya alafu tuambie, "Unajua nyinyi mayouth hampige kura." Niamke nipige kura, huyo mtu napigia kura ndo anigeuke tu hapa mbele tu tena nimumunye, alafu tena nianze tena kulia. Why should I even do that? It's not inspiring at all. It's not, when you are inspired, hata wewe mwenyewe sasa zile unacheza ball na teammates wako hawagusi venye unataka, morali inakutoka, si ndio?
Kweli.
But kama unaona kuna jamaa watatu wanne pale wanakanyaga, wakienda wanatoa cross, wanafanya hivi, hadi wewe mwenyewe unasema, "Hapa itabidi pia mimi niweke tu ka impure." Hata mwalimu darasani kama anafundisha hesabu na unaona anajituma, anaamka saa 11 kwa class, nafanya hivi, hata wewe mwenyewe unasema, "Itabidi tu pia mimi niweke tu effort yangu."
Enyewe acha nisimfunze, acha mimi.
But mwalimu hawezi kuwa yeye anakuja amechapa chang'aa, anaanguka hapo class, alafu anawaambia, "Unajua nyinyi wanafunzi."
Sasa unasema hatuna options bado.
Ah, options are quite less. Options are quite less. And kama options watajitokeza wa address issues important na watuambie, kama unavai kuwa MP, utuambie utasponsor bill gani kwa parliament. No, usituambie tu unakuja hapo, "Ndatengeneza barabara, ndafanya hivi, ndafanya hivi." What bill will you sponsor such that watu wa Mikindani wote watabenefit? Unajua nikikuja hapa nikutengenezee nyumba, ni wewe ndio umebenefit na watu wa kwenu.
Mimi peke yangu, eh.
But nikisponsor bill ya kusema bursary isikuje kwa county, isikuje kwa MP, iende kila mwanafunzi apate accordingly na fee ikatwe, na ni bill hiyo inapitishwa, inakuwa law kwa nani hiyo, nimeinfluence each and everybody in Mikindani. But nikikuja hapa niwapatie unga, pigeni line nikupatie unga, umekula, kesho si imeisha.
Kabisa.
But nikipitisha a very good law, a legislative sober law, then I think, si ndio? But if we get somebody who can come and talk about such things, then I think tunaweza keti pamoja tumsikie. But ukikuja uniambie sasa unataka kuweka cabros kutoka hapa hadi Timbuktu,
Tuna shout na
ikiharibika tunaanza tena tena tena, hadi nakuja mimi niwapatie, nikiwa MP mimi nitawapatia hata nisimama hapo Amani niwapatie bursary kwa mkono.
tuna shout tu, yes.
How about you make sure that that bursary imepatikana, hata uipeane tu within schools in Mikindani, like Kajembe yote hizo, useme we enda tu shuleni kama ni mwanafunzi, ukijisikia tu enda huko usome. How about that? So it is not inspiring at all. It is not inspiring.
Mi naona the same same leaders wanatakiwa advantage ya kwamba haujui your rights, haujui huyu mtu anafaa kufanyia nini. Hiyo tu ndo wanachukulia, because MP anakwambia ama MCA ati barabara, of which kuna some projects ni za national government, ni za wapi, lakini yeye anataka kukuambia sijui CDF itafanya, because wewe hujui, wewe utashout tu the same same kenye umesema pale. Wamama nyanya zetu, babu zetu wakisikia tu ni wanasema tu yes, yet they don't know, hawajui huyu kazi yake ni hii na hii na hii. Na ndio maana unaona these people, unaona MP ameenda two terms, three terms, si ndio? Lakini ukiangalia wewe umesoma, si ndio? So ukiangalia unapata hapa hapa, But anaenda one term, anarudishwa tena, nini nini, because project itakuja ifanyike na county, but atakuja aseme, "Si unaona nimetengeneza hapa stadium, nimetengeneza nini," unaona? So utashout tu ni four terms, yet haujui. So the best thing ni to educate au watu wajue, ujue huyu mtu anafaa afanye hili na hili na hili na hili. Okay, na mimi nikifanyiwa hii na hii na hii. Kitu ingine, wakikuja pale au watu wakifanya campaign, unaona huu mbunge alikuwa pale for this 5 good years, lakini like kuna mambo hajafanya, lakini akija pale hakuna mtu atamwambia, "Okay, hapa tulikuwa tunatarajia hili na hili, lakini halijafanyika."
Ndio maana wakija pale, si ako na maagents wake. Ndio wanasema okay, wewe ndio utaongea, tukifika Mikindani, Mose wewe utaongea, nini nini. So ukikuja pale unamworship. So from that worship from huyu na huyu na huyu na huyu, si itasemekana tu ako vizuri. So sisi tuna the public tunakaa as if tuko, we are just blind. Kuna nini ingine ya kule side ya wapi, side ya Kitui, ambapo the sijui ni policy ama ni nini, kama ni MCA ni one term, one term, one term, anaenda tu one term akitoka, one term mbona wanaingia wanachukua huyo mtu anaenda, unaingia unachukua unaenda.
Hata campaign tena.
Hakuna campaign tena. Hiyo second term unakimbia unaenda, kuna kuja mwingine.
Hey, jamaa.
Sasa mwenye atakuja saa hii, wewe Zack ulikuwa pale, mimi nikija nitakuja operation ondoa Zack. Nini nini tunakutoa. So kenye uliahidiwa ile barabara haijafanyika, oh, si alisema atafanya na hajafanya, oh, mimi ni yake nitafanya. Akiingia another term, mwingine anakuja. Unaona? So because sisi tuna behave as if we are just tuko blind.
Na sasa ndo kuchange narrative yote. That's why tunasema the youth role yetu basi, kama tumesema ni history ya about mambo na digital. Tuko vizuri na mambo na hapo sasa ndo role yetu inafaa kama ni hiyo civic education tuanze na hapo hiyo.
Mimi kitu ingine niko nayo hapo kwa education.
Yeah.
Kitu ingine niko nayo ni kwamba sahii kuna nimekuambia mambo imechange, but kuna wale wanasema utakuja pale ukiambia mzae pale, mwambie bana tulia, tumekuwa wakati wa Moi, tumekuwa wakati wa, unaona? Na hiyo ujinga ndio inafanya mnauawa kule barabara.
Uko rigid to change. Yeah.
Unaona? So yule mtu hata ukijaribu kuma of which wewe sahi uko na, you have that knowledge. Na hata umesoma sasa ukajua MP anafaa afanye hii na hii na hii na hii. Ushajua your rights. Lakini yeye anaona bana ngoja tu utaonyeshwa. So hiyo unapata hao wazazi bana wengine hawaambiliki. In the name of wako na experience, walikuwa wakati wa Moi, walikuwa wakati hiyo imekuwa ni shida. Hiyo nimeiona. Tumeijaribu somewhere but unapata tunaambia ngoja utaona, ngoja utaona. So unaona? Hiyo ni problem.
Sasa tutafanya aje? Juu unajua the problem ni ati pia sisi tuna age bana. Hatutabaki kuwa the youth forever. Tunatoka, tunajoin hao wao wenye mnasema pia sisi tunawaambia wenye wanakuja ni the more more fire, si ndio?
Atakuja atakuwa more fire, lakini sisi pia ni fire.
Pia sisi tutakuwa tunamwambia unacheza na hao, hao ni moto. Sisi tulikuwa wakati wa nani mtauawa. Sasa inafaa tutoe hiyo narrative ya mambo sijui ati hao ni kina nani. Hizo unajua ndo zinafanya hatuta move as a country.
Kweli.
Unaona? So kitu yenye iko tu sisi tumesema tuko na numbers. Mbona tuseme tunasikiza? Kitu yenye iko tu ni sisi tutoke jamaa, tu register as voters, twende tupige kura. Hiyo ndio the only thing. Hii sio kusema tunaongelea tu online. Online tuitumie kama ni campaign, watu wa campaign, tufanye nini? Hiyo online ukiamka asubuhi hivi kwa simu yako unaona tu twende tupige kura, twende tu register, twende tu register, twende tu register. Kama hii March inafaa sasa ikuwe ni kama ni campaigns nini online, watu wakitengeneza zile ma ads na manini, ni about just kuregister kama voters, kama tunataka hiyo change. Ndio ikifika hiyo time pia ya kura, bado ukiamka asubuhi unaota tu kwenda kupiga hiyo kura. Hiyo ndio the only thing yenye sasa inaweza tuokoa as a country. Bure kama si hivyo, tuendelee tu bana kuteseka bana, na tena pia tutakuwa tunaambia wale wenye wanakuja tena Gen Alpha. Juu hiyo ikai sana, tunapiga tu 2027, 2032, hiyo mwaka ingine tushatoka kwa hiyo rada, hakuna tena ati sisi ndio the youth tuko na nguvu. Tulikuwa tunaambiwa na Gen Alpha, yeah, chill. Si ndo kusema ile sisi tunaambia millennials tulieni.
Babu zako wewe tulia.
Sasa tulikuwa tunawaambia nyinyi tulieni. So tunaona sasa hii inafaa tuangalie vile tuta deal na hii stuff. Si tuseme tu ati oh tunaongelea online sana. By the way kitu ina hurt manze. Inafaa tutoke tu register.
Sana.
Mose tuseme tuna give up ama nini. Let's just register. Ikifika hiyo time tukisema tumeamua ni huyu. Yeah, hiyo ndio itakuwa tutasonga naye. Lakini
Mose, do you think sahi the solution ni kusema the leaders that we have wa change ama ni kutafuta youthful leaders? Because sahi kuna watu sahi umesikia wakisema oh sijui akina nani au sahi tunataka vijana nini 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 vitu kama hizo. The solution ni kutafuta hao leaders vijana ama ni the leaders that we have they change their ways? Maoni yako ni gani? Because hiyo imekuwa ni issue.
Good question.
Is it tuweke akina Babu Owino, akina nani, the youthful leaders? Because ukiangalia wana crowd nyingi ya Gen Z ama ni wenye tu wako tu, hakuna mambo na age, but walete policies ambazo zinatujenga sisi kama vijana.
At this point, nimekuambia I'm so pessimistic about the Kenyan politics.
Yaani hauna mahopes kabisa.
I'm so convinced that hawa watu wanajua kitu wanafanya. Wanajua kitu wanafanya, as in wanajua kitu wanafaa kufanya but hawafanyi tu intentionally. So hata unajua tu hakuna hospitali but unachukua hiyo pesa unapeana kwa kanisa. Unajua tu Unajua yani ni kitu tu hiyo ni sasa ni hiyo ni kitu tu wanafanya tu sasa intentional.
Hizo vitu ni kama zinakuuma sana hizo vitu nakuona. Hiyo kitu hakufurahishi.
Pale imefika ni intentional. Unajua tu walimu hawana TSC number. Kuna walimu wengine hawana, but tukichukua hii pesa tuweke mahali fulani watapata hiyo TSC number. Ama walimu kuna shule iko na walimu wanne. I think uliona documentary, it is so sad.
Niliona.
Tunaweza kuchukua hii pesa tuweke, but simply hatafanya. As in anajua kitu anafaa kufanya but hafanyi. Hiyo ni kama mtoto umwambie tu osha zile vyombo. Anajua tu anafaa kuosha vyombo usiku mnafaa mkulie, but anaenda kucheza ball, anarudi, anaoga, anaingia bed, analala. Alafu anakuambia, unajua nini? Hizi vyombo kuna venye inafaa tukuje na mbinu nyingine. Ndugu yangu, osha hizi vyombo.
Ana solution hiyo tu, osha tu vyombo.
Ni kitu nyingine simple. Osha, osha tu, osha, osha, osha.
Osha tu vyombo.
Ni kitu. So it is quite a very sad, sad situation. So mi nikiangalia, ukiniambia vijana waamke wachukue hizi viti, nimeona vijana wakichukua viti mingi sana. Nimeona vijana wakichukua viti mingi. Na vijana walivyochukua hizi viti, still there was no hope. Walisema wamama waingie wachukue hizi viti, wachukue hizi viti. Maybe wamama wamechukua viti, ndugu yangu.
So hakuna change.
Nothing, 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 nothing has changed at all. Kuna mwanamke mwingine hapa alikuwa anapiga campaign Kapsabet. It was so sad, by the way. Zile maneno alikuwa anatumia pale, badala ya lete agenda aseme vitu zingine za maana, whatever alikuwa anasema kwa TV, it was quite sad. Hata si ni vitu siwezi kusema hapa. Alikuwa anaongelelea a very sexual advances. So I said, sasa kama mama ndio hii maneno ni hii, no, there is no hope. No. So I think leadership, it's not about youthfulness. It's not about gender. It's about integrity. Mtu amke tu na historia ya at this point nimechukulia kila mtu ni mtu mbaya. Unaona? So nipatie mtu at least ako na historia ya kupigania, ya kufanya kitu. Unaona? Ako na angalau background ile iko. Alisaidia, alifanya hivi, Mikindani amefanya hivi, akafanya hivi, akafanya hivi without any help ama kitu nyingine. Unaona? Ako na historia ya kusimama na Wakenya, amefanya hivi hivi na hivi na hivi. I think that's it. Hii mambo ya sijui vijana tuamke tuchukue kijana tuweke pale. Huyo kijana ndo anakuwa ngori. Anakuwa ngori, anakuwa mola na wasahau. Wewe vijana wangapi umeona wakizunguka hapo wakitafuta kura na campaign, wakikampenia mtu, alafu anaingia kwa ile ofisi, hata simu hakushiki.
Kweli.
Hata kumuita tu ile kumgotea, hata hutaki pesa yake. Unataka tu vipi boys?
Sasa hakuna.
Hakuna, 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 hakuna.
Hakuna, ako busy.
Sasa kama Dasa anakuonyesha tu hapa na anapata tenga chwani ama tenga 30. Je, mamita za huko juu. Wewe unacheza ball na youth, una interact na youth. Unaona tu hata akipata ball yenyewe tu yenyewe anawakazia.
Kwa hiyo sasa solution ikuwe ni gani? Because wale wako vijana ndo hao na wale wazee ndo hao. Hao ndio hao.
So solution ni
Solution ni gani? Ama tutasema hii ni Kenya. Ukisikia mtu akisema hii ni Kenya bado.
Hakuna solution ni hivi, ni siku utachoka, siku Mkenya atachoka, vijana watachoka, utachoka, utasema enough is enough. Hata utaambiwa ingia kwa barabara. Unaona ile Raila ile alikuwa anawaambia muingie kwa barabara, mnaingia tu nani, utatoka tu kwa kiti yako, uchukue bana, hata utaambiwa ati oh sijui amka uende kwa barabara, utatoka tu. Unaona kama ilivyofanyika huko inaitwa Iraq, Libya, utaamka tu mosmos tu wewe mwenyewe tu utembee hadi State House umwambie huyo jamaa, nyinyi tokeni sasa imetosha. Unaona, juu kitu unafaa ujue hadi opposition inakuwa controlled na government. Unaona, juu huwezi kuniambia, acha nikwambie tu kitu moja interesting. Huwezi kuniambia ati president ako na beef na opposition leader, na huyo opposition leader ana campaign tu hapo hapo nyuma yake Kiambu. President ako hapo Nairobi na huyo jamaa anaongea mbaya hapa hapa Kiambu. Hiyo haiwezi.
Haiwezi.
It is not possible. Alafu unakuwa wired in such a manner that unaona wanachukiana. Those people don't hate themselves. Hiyo it is just part of politics. Huyo anajaribu kutuweka busy.
Kwa ni ujanja ujanja tu.
Ni ujanja tu ya kutuweka busy, but in real sense unasikia vitu huyo opposition leader anasema, unaweka tu masikio vizuri. Unajua tu man, this is a play. Hii hapana. Huwezi kuniambia sisi tuna hustle, tuna suffer hapa kama mayouth, mtu amefanya architecture ako kwa ground hadi sasa hii. Na unaongelelea Mount Kenya. It's not making sense, man.
It makes sense.
It's not making sense. This is scripted, man. No. So hiyo tu ni mayouth wakubali these people are playing us in general. Hakuna, you cannot expect any of that person ambaye amekuwa kwa hiyo kiti, amekuwa kwa political scene for the past 50 or 40 years or 30 years, Ati sasa ndo anataka kubadilisha maisha yako ikuwe kitu nyingine ngori. Hapana, ni mayouths watoke tu.
Haiwezi.
Yeah, we claim these things ourselves.
Sawa, watazamaji watatupea maoni yao pale, watuambie wanaona itakuwaje tukimalizia Zaka.
Manze. So mimi one thing I will say, hata kama bado Mose anasema mambo yake, by the way, being a leader ama being a good leader is not a matter of being whether either when youth ama gender gani. Yeah, hiyo na ni kweli, this is a point yenye inafaa by the way it travel pale home, mwenye ako pale home asikie, any youth mwenye ako pale nje asikie. As we are wrapping up guys, tutokeeni pale nje manze, to register as voters. March ndio hii hapa, it's coming. Tunaenda ku register kama voters, kama the youth, and we come out in numbers. Tell a friend to tell a friend pale online, wapi wapi, hizo platform zote manze. Make sure unaambia your friend, your neighbor, your grandmother, your grandfather, everyone. Tutokee manze to register so that kama ni change tunataka ikuje tukiona. That was a very nice episode. Nisahau kuambia episode number 4 ya Speak On It, and it is a wrap. Thank you so much for our guest today, Mose. Welcome manze, next time pia tutakuwa there, atakuja tena amalizie hasira yake.
Watakuja tena, nimesikia kuna hasira sana, watakuja siku nyingine.
But for today guys, it is a wrap. Kase mwana wa Musyoka, thank you so much. Mr. Baya nyuma ya camera, the director, thank you so much. Omar Saif, Hans Kana, thank you so much. Otherwise guys, it is a wrap. Adios. Until next time.